Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Wazanzibari wanasema wafamasiala na kusitishiwa huduma weye. Yes. Niffer bana alikuwa analijipendejea ambalo linamweka hapa mjini, najua. Lakini pia anaye mpenziwe Patrick Kanumba ambaye wanapendana sana. Japo Patrick design fulani kama anasemekana hajatulia, anamchiti hapa na pale, lakini Niffer anampenda hivyo hivyo, anampenda yeye na au michepuko wake bana. Sasa mnajua kilichotokea juzi kati ICU walipoanza kusema Patrick yupo na Nana Mapozi, alafu mama Patrick Kanumba Hidaya Njaidi akamtetea Niffer na kuonekana ameungana naye. Sasa PDG wa Niffer inasemekana amekasirika kinoma noma na akaamua kuliamsha dude akimwambia Niffer achague kati yake yeye ama hicho kibenten chake. Sasa kwa kuhofia kupoteza ugali wake amejitokeza hadharani na kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema, asalamu alaikum, mimi Niffer, kwa hekima na uungwana naomba nisihusishwe na mtu yeyote yule kwenye suala la mahusiano. Sina mahusiano na mtu yeyote yule ninayetajwa kuwa naye na nisingependa kuhusishwa naye kwa lolote lile. Huenda nilikuwa nachukulia kawaida tu mwanzo, ila kwa nilipofikia sasa sifurahishi tena na content yoyote inayonihusisha mimi kuwa na mahusiano na mtu yule ama yeyote yule ninayetajwa naye. Mwisho wa siku mimi ni binti mwenye ndoto zangu nyingi za kutimiza, nisingependa kuzima ndoto zangu kwa sababu yake. Kwa caption pia akaongeza akisema, najua yatazuka mengi maswali, kashfa na yatakayokubaliana na maamuzi yangu. Pia yote kwa yote mzigo ni wangu na nitaubeba. Nimeweka hapa kwa sababu yalianza huku huku na mimi namaliza huku huku. Kuna hatua huwa tunakanyaga maishani bila kujua zitatupelekea kufanya nini, zitapeleka wapi na zitaturudisha wapi. Ila iwe kwa makosa au kwa neema, tutabaki tu kumshukuru Mungu kwa matokeo yoyote yale. Sitakaa kujutia kufahamiana na yeyote yule kupitia hili, iwe nilijuana kwa uzuri au kwa ubaya. Yeyote ni sehemu ya mafunzo na ninaamini nimekuwa hivyo kwa sababu zake Allah. Zaidi nisingependa kuendelea kusagaa kwenye mitandao kwa mambo yasiyofaa ambayo huenda yakafunga hata baraka zangu ya ndoa. Maumivu ni sehemu ya maisha, furaha vile vile na sehemu ya maisha, kama hivyo kifo, kuishi na kuyahitaji yote niliyopitia ili nikue. Simchukii mtu wala familia yoyote ile niliyowahi kujihusisha nayo. Zaidi naomba Mungu awape wa kufanana na nyinyi kuanzia moyoni, imani mpaka tabia. Peace na shukrani. Ndicho alichokiandika Niffer kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anayamaliza ama anayakana mahusiano yake na Patrick Kanumba. Watu wakaanza kuhoji vitu vingi kwa comment section, lakini pia story mob zikaanza kusikika, wengine wakidai Patrick pamoja na mama yake wamekuwa wakimchuna sana Niffer, so ameamua kujivua gamba. Huku pia stori za PDG zikizidi kusikika na kufanya mambo yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unahisi lipi ni la kweli kwenye hili sakata? Lifunguke hapo chini kwenye box la maoni, na nakuhakikishia nitapita hapo kulisikia hilo ambalo wewe upo nalo kwenye haya yanayoendelea kuibuka. Lakini pia usiache kuendelea na kuomba uendelee kusubscribe hapa, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupata taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Like, comment, lakini pia usiache kushare kwa sababu fika ukifanya hivyo unakuwa umetisha kinyama. Kwa sasa sina la ziada, nikutakie siku njema and bye bye.